Lakini tutawaeleza tulikuwa tunakuja kufanya nini Line Saba leo. Hii ni msururu ya election processes ambayo kwamba tumeanzia pale Sarang'ombe on Monday, tukaenda Makina on Tuesday, tulikuwa Woodley jana on Wednesday, leo tuko Line Saba na kesho tunamalizia na Lindi. Wakati mwingi BODABODA riders mnasema hamna viongozi, si ndio? Na kuna baadhi ya watu wana take your advantage ama hiyo chance, wanafanya nini? Wanasema hao ni viongozi, wanaenda kuwa represent pahali ambapo hawamjawatuma, si ndio? Kwa hivyo leo tunakuja kufanya kitu very different, kitu ambayo kwamba haijawahi fanyika labda hapa Kibra. Na hiyo yote ni kwa sababu tuko na OCS hapa, tuko na DC, tuko na OCPD kwa hii shughuli yote na the entire ngao. Ngao ni wale kina chief na DO wote, sawa? Kwa hivyo hii ni kitu ambayo kwamba imefanyika kutokana na maagizo ya serikali. Wangapi waliregister? Okay, kuna wengine hawajaingia kwa SACCO, si ndio? Na ni kwa nini hawajaingia kwa SACCO? Kwa sababu SACCO inaweza provide mtu kwa makosa yenye amefanya. SACCO inaweza kukutoa kama memba wake na iseme mtu fulani ndiye alikosea, sisi hatuko ready kubaniwa kama SACCO sisi wote, si ndio? Tunajua kuna vikundi vingine ambavyo kwamba ni vile vya stage levels, kina self help group na makundi mengine, lakini saizi tuta concentrate na ile serikali inataka. Ile serikali inataka ni SACCO, si ndio? BODABODA power.
BODABODA power. Kwa majina ni Michael Oduro Mondi. Mimi ndio chairman wa Sarang'ombe Ward. Chaguliwa siku ya Jumanne, Monday, na wana Jumatatu na wana Kibra. Kwa hivyo tutasaidiana pamoja. Mimi ni mzazi, nimeoa mke wa kike na watoto wanne. Kwa hivyo tutasaidiana pamoja. Asante.
Asante.
BODABODA power. Kwa majina naitwa Julius Nzomo. Mimi Friends of BODABODA ni studio ya Isma hapo tunadealing na story ya pikipiki na SACCOS. Mimi nawasaidia tu kwa hii election.
Chairman.
OCS, officers na wale ambaye viongozi wa serikali mko hapa kwenye BODABODA, hamjambo? Hamjambo wana BODABODA. Mimi naitwa Martin Karani, mimi ndio chairman wa Woodley Ward. Stage ni pale Gateway Supermarket Jamhuri.
Nilikuwa kuna mkubwa ameletwa hapo, Inspector, jina yake nimesahau, ni mgeni. Anaitwa. Imekuwa shida kwangu mara nyingi, wakubwa wakikuja wanakuja Kibera, wakitoka ile shida inatokea ni kunatapata hiyo shida, na nyinyi watu wenu mashimoni ndio wengi wanaleta shida. So ikawa tumetolewa amri tushike nyinyi, tusitaki nyinyi na makosa mingi. Hata jana wale walienda kotini Kibera, kama huna helmet 20,000, ukiwa una driving license 20,000, kuna watu walikuwa mpaka 100 na watawazia huko. So ikawa sisi tukasema wacha tuende polepole, kwa sababu sisi hatuna structure, uongozi ambao sasa tunaweza sema tufanye hivi tufanye hivi. So ikabidi tukae chini, nikaitwa na DCC akasema kwamba lazima tufanye uchaguzi. Tulikuwa tunataka tufanye uchaguzi ya sub county mzima, akakataa, akasema anataka kujua viongozi ya ward. Hata yeye anataka kuona nani anasimamia Line Saba, nani chama ya Line Saba, nani security ya Line Saba. Ai, akatu challenge. Sasa kwa sababu hamuna, unajua kila mtu anasema nitafanya nitafanya, hamuna. Hata jana tulifanya Woodley, nimewahi kuambia OCS yake tulifanya Woodley chama na akasema kwani mlichagua mtu yangu na yangu yeye ni ya Jamhuri. Nikamwambia wewe ujue hizi boundaries za ward ni za political. So ward ya Woodley inatoka Jamhuri inakuja Adams, Woodley kwangu, inakuja mpaka Capital Hill Town. Hiyo yote ni Woodley mpaka Kenyatta Market. So unaona inapita maOCS wawili.
So bila mtu kujitolea kusaidia kukua na wananchi na kusaidia wao vijana, maanake mimi nimefanya na bodaboda mingi. Mimi ni member ya bodaboda Nyandarua kamili. Man, hapo tulienda mbali, hapo tulijenga manyumba hostels, tunakula pesa hostel Nyandarua University karibu na hapo, na ni bodaboda, na wapo wengi. Hata hapa kuna watu wamenunua mashamba wa magari wako nazo. So kukua bodaboda member si lazima uwe na pikipiki, you join them, unanunua pikipiki yako inafanya kazi na mnafanya biashara, mnaendelea. So bodaboda si kwamba ni masikini, people might be mistaking bodaboda. So ndio nimesema kwamba waje, hata niko na kazi, niko na watu nimeacha kwa ofisi, wametoka headquarter, watu yangu wakubwa ya polisi, kwa sababu ofisa wameniambia kuja hapa ndio tuanze. Na by the way, sasa nisipokuja ofisi ya Capital nikimwambia nafikiri hawezi fika hapa. Na wale watu mashimoni, watu wa mashimoni wote ni yangu, inasumbua mimi. Wananchi hapa Amref yote wanakuja kwangu. Officer, unajua maripoti mingi mimi ndo nadili hapa, zote wanakuja huko. So mimi siwezi chagua wewe enda Capital unaozungusha mwananchi amekuja pale, unamwambia enda huko. Sasa ina faida gani? You assist. So ndiposa nilipopigia madio na machief wako na mkutano tangu asubuhi. So nikaona I must come and flag it off. Muendelee na tuwe na viongozi. Na kuna wakati itafika tuitane viongozi wote wakuje, kama tutakutana mahali tutakutana, tujuane na tuweze kuendelea. So DCC alisema mpaka tuwe na structure. Saa hii Rais Saba ungepigia nani ujue ni nani? Hatukuwa na uongozi. Na iko sacco kadhaa, kuna sacco nyingi. Kuna sacco nyingi ziko hapa. Kila mtu ako na kila stage iko na chairman yao, chairman. So hatuna overall yule anatusaidia. So ndio posa leo tumekuja. Wewe ukinichagulia huyu ndio chairman yetu na tutamheshimu. Chairman ni mtu mkubwa sana na viongozi wale wamechaguliwa, na nimesema kwamba majina yenu itaandikwa. Na hiyo majina tunaenda kuweka kwa record. Wale wamekuja kuparticipate kwa uchaguzi. Obviously. Jana wakati tulitoka huko nilitoka nikiwa nimekasirika. Nafikiri niliwaambia hawa. Nilikasirika. Na hata timu yako kina chairman ya security. Yaani watu wa Prestige wao wanajiita special bodaboda. Prestige Adams. Yaani wao wanavaa nguo inaandikwa Kilimani. Tukaambia kuja tufanye uchaguzi, wanasema sisi tuko Kilimani. Eh? Kwa hivyo wao ni special, sisi si tuko informal settlement, wao wako special. Nataka tu form team. Na nataka munipatie mtu security team, very strong man. So team, strong team. Yes, security. So I'm saying I will wish you to continue well. Na hopefully niko na officer hapa hata kufanya mzuri kurepresent mimi. Kwa sababu mimi niko na watu nimeacha kwa ofisi yangu. Nimebidi nikuje ndio ni to flag off muendelee. Hakuna mahali tumepata shida. These people are very competent. Hii mwanaume ni Woodley mzima sasa. Woodley mzima mpaka hapa. Na tulipata mtu mmoja wa Kenyatta hapo wapi? Alikuja mtu mmoja wa Kenyatta. Nilikuwa nafikiri Kenyatta ikuje line za basi, sijui ikaleta maneno mengine, nikasema sawa tu vile iko ward ikae. Anashika watu mpaka Adams. Na vile amechaguliwa na watu wameandika wameendorse. Nyinyi wale watachaguliwa, nyinyi ndio mmeendorse na tumewitness wale ambao tumetoka nje. Tumewitness. Yule atajifanya yeye ndio mwenyewe eti hapa chama ni mwingine kama alikuwa anajipanga akuja hapa apigiwe kura na nyinyi. Mtu yote anataka chama na akuja apigiwe kura na nyinyi. Yes. So let me wish you the best. I have a very competent team and I'm sure mtaendelea na tutapata the chairman and its bearers. We have atawaelezea position zile tuko nazo. Kuna mahali tulikuwa kuna consensus, kuna mahali mpaka tofauti. Kwamba chairman kwanza, chairman hiyo mpaka vote. Chairman waandike hivi hiyo karatasi nani hapo. Kama mtaamua pia by voting, kama mlideclare chairman hatujui, mnaweza sema sisi tulideclare. Lakini kama they are more than two, You must do that voting. Na hakuna mahali imeleta shida. The way I'm seeing you, I'm now going to be very very competent. Nikipita hapa, nikikuja hapa hapa, nikipita line saba, obviously mtakuwa mnasalimia. Ni unajua nikipita nikisalimia, oh, sasa sitafurahia. Na kumbe mtu ananitambua. Hapa nita nikishike nitembee, niko na security. Mimi unajua nakuanga president kivyangu. Nikishuka hivi alafu vijana wangu wa bodaboda ndio wananipatia security, hakuna mtu mwingine anaweza karibia. Kwa hivyo naweza kuja mpaka hapa nishike mtu mwenyewe natembea naye twende bana. No, niko na security yangu twende. So immediately after choosing secretary, yule atachaguliwa secretary ambaye ni kazi ngumu, atachukua namba zenu zile mtakuwa mmeandika hapa, a form group ya Laini Saba ward bodaboda, kila mtu aweko ndani na hiyo group yote maosesi wanawekwa ndani, OCS wote unawekwa ndani, unakaa kama hatuwezi hatuingiliangi, lakini unaangalia kitu inaendelea. Oh yes, hapa kuna security, hapa kuna shida. Ukisema kuna mtu aligongwa pale, tunajua. Sasa you will be information. So tutawekwa ndani around the team yenyewe ile imechaguliwa, around 15 16 team ambayo karibu wote naona kama utachaguliwa, mtakuwa na group yenu kivyao leaders, lakini wote itakuwa na kila mtu ako ndani kama tu. So that's what we want, ndugu zangu, we just love you and we need you to continue to your business. Mfanye biashara, mpate kitu, wengine wasomeshe watoto. Kuna watu wako na familia hapa na kuna wengine nikienda kama Jamhuri vile unaona hapa, wale watu ni watu wamenona, nafikiri pesa iko mingi huko, na wote ni wazee wako na watoto na familia. They are serious with their business and I need you also to change. I know where I'm having a problem is in Saba. In Saba we have a problem and the Mashiboni that side. Thank you chairman kukuja kutusaidia wote wale mmekuja, viongozi wale tulichaguliwa. We are now moving as a team. Na tungesema wote wakuje hii hall ingejaa, mngeshangaa kwani nani anakuja kuchagua, lakini tukaambia mkuje wawili wawili tu. Tulikataza wao. Udiri tulimwambia tafadhali, wacha tu tuende viongozi chairman tu na mtu mmoja. Sababu wangekuja wote hapa mungeshangaa, hata mungekuja hapa watu wamenona hapa mungeshangaa tunakutana. And at the end of it, you shall have a sub-county team. The same 15 people mtachagua ama 16, they will come and sit together and then they elect. We might even try to shall sit down and get a modality. Kama majina ya chairman, wale wanataka chairman position, secretary ikuwe floated, iletwe kwa group yenu, muangalie, mumwekee wale decision the 15 mtawamekea decision kwamba tunataka huyu chairman, tunataka huyu, tunataka huyu. We never know. We don't know. I don't know how tutafanya mna gani. Well, we shall have tukichagua hapo tumalize kesho, next week tunakaa chini tunakuwa na reconciliation, na ile timu itaendelea tu ile ya uchaguzi tulichagua iendelee kutoa condition sasa ya how shall we do it, because nimeona wengine hawajachaguliwa anywhere lakini wanataka kuwa chairman. Can it be allowed? So those are things that we are going to see there, to see what is happening. Kwa sababu you must be a member of our group, of our team, and you must have a number. Yes, sub county. And the one, lastly, I think you have been told, tutakuwa na namba moja kwa mgongo hapa. Moja. Nani ako nayo jacket? Hiyo moja. Hapa nyuma, hebu geuka waangalie wao. Imeandikwa namba 5. Hapo juu imeandikwa sio Sarang'ombe. Inatakana iandikwe Kibra sub county number 5. So wale watakuwa wamejoin sacco na wako na condition wamequalify, na umechaguliwa. Tuko na list hapa. Hata ukiona number 5 sahii ni yeye.
Aseme anaitwa nani?
Kuja tuambie hapa number 5 ni nani kwa hii group hii. Kalamu hiyo. Number 5. Yeah. Number 5. Anaitwa Leonard Owino.
Number 5.
So hivyo ndio tunataka. Wewe to be a member of bodaboda, you must be in the kwa jina sub county uandikiwe, upatiwe namba ya sub county. Whether you are 1000, it should be 1000.
Lakini namba ya sacco yenu unaweka hapa ama hapa, whichever ile group mko na unaweka hapa. Lakini hapa nyuma ni Kibra Sub na kuna hizi jacket ni si kama hizo mtaambia na chama kama ni hizi ulikubaliwa. Hata Kilimani yao inakaa kama chifu chifu ndio jacket yao. So we are changing. We are moving to Singapore, okay? Yes. We cannot, hatuwezi baki vile. Yes. We must be very proud of Kibra.
Nataka power.
We need to change Kibra. Mpaka Kibra ikuwe Kibra. Yes. That's what we want to.